Ndio maisha yalivyo, we komaa nayo, uzame uzuke, we komaa nayo. Ndio maisha yalivyo, we komaa nayo, uzame uzuke, we komaa nayo.
Karibu kwenye kipindi Eneo la Tukio. Na leo katika Eneo la Tukio tunaangazia hali au uwezo wa kukumbuka na kusahau mambo. Na jinsia ambayo huwa imeathirika pakubwa sana na hii hali ya kusahau huwa ni jinsia ya kiume. Sio kwamba wanawake hawasahau na sio kwamba kusahau ni dhambi. Kuna mahali nilishawahi kusoma, sikumbuki ni wapi, lakini kitabu hicho ambacho nilikuwa nimesoma kinasema kwamba sahau ni kipenzi cha mwanadamu. Lakini ukichukua kwa mfano wanaume 10, 9 kati ya hao 10 wengi watasahau mambo mengi sana, mambo mengi mengi sana. Kwa mfano, wanaume wengi huwa hawakumbuki siku ya kuzaliwa kwa wake zao. Yaani wanaume wengi huwa hawakumbuki siku ya kuzaliwa ya wake zao. Hawakumbuki hata mara moja, huwa wanakumbushwa tu. Ama angalia kitu kama Valentine, birthday ya watoto wao, hawakumbuki mpaka wakumbushwe. Na utaona mara nyingi ni kwamba wanawake huwa hawapendezwi na hiyo hali ya wanaume kusahau. Na sio kupenda kwetu, ni vile ambavyo tumeumbwa. Na nadhani huwa tunasahau the fine details. Na unajua wanasema kwamba shetani hujificha huko kwa the fine details. Kwa mfano ukiangalia kama hizi app za mikopo, hii nadhani inaathiri kila mtu, mwanamke kwa mwanaume, yani wanawake na wanaume kwa jumla. Utaona kwamba wengi hawasomi, kuna agreement inakuwa hapo na wengi hawasomi. Lakini hebu jiulize kama serikali yenyewe haijui samaki ama idadi ya samaki kwenye bahari Hindi, na wamehesabu hao samaki juzi wametumia 1.6 billion na wakumbuki Joho hata hana idea ni samaki wangapi ambao wako baharini. Na wewe hustler utasahau, na wewe hustler utakumbuka nini hapo ulipo? Ndio hali yetu, especially sisi wanaume tunasahau. Alafu utapata kwamba mwanaume akumbuki ana watoto wangapi kwa jumla. Mwanzo kuna idadi ya watoto ambao wanajulikana. Kwa mfano tuseme ameoa, ako na watoto wawili au watatu. Hao ni wale ambao wanajulikana na anakumbuka vizuri sana. Pia kuna wale ambao wako huko nje kama 7 hivi 10, anawakumbuka. Lakini kuna wengine hakumbuki, hata hajui idadi yao ni wangapi. Huwa tunasahau sana na ni hali ya maisha. Lakini kuna jambo moja huwa nasihi wanaume. Hata kama tumeumbwa viumbe dhaifu, huwa tunasahau mambo mengi ambayo yanasababisha migogoro katika ndoa zetu. Usisahau kujiangalia mwenyewe, kuishi vizuri ambavyo unataka kuishi. Kama kula unakula vizuri, kwa sababu ukisahau na kujiangalia vizuri utajipata kwenye taabu, taabu bin taabu. Ukisahau kula vizuri, kwa mfano kama we ni mtu wa kulewalewa hapa na pale, unapiga mvinyo kama nini, Bila kula utakonda mpaka unaona mifuko ya jeans ya nyuma ukivaa hivi itaanza kushikana, na ikianza kushikana, ndugu yangu, jua kwamba wewe uko mashakani.
Ndio maisha yalivyo, we komaa nayo, uzame uzuke, we komaa nayo. Ndio maisha yalivyo, we komaa nayo, uzame uzuke, we komaa nayo.